Safari yetu ya makuzi na malezi ya vifaranga wetu wa mwendokasi inaanza leo, ambapo kuna baadhi ya sifa na malengo ni lazima tuwekeane au tujiwekee. Na sifa hizi ndizo sifa halisi zinazotakiwa kupatikana kwa hawa kuku wetu wa mwendokasi. Na ili uweze kuwa shahidi na shuhuda mzuri, chukua kalamu na karatasi uziandike, au unaweza zinoti hata kwenye simu yako. Vifaranga unaowaona hapa ni vifaranga wa mwendokasi wakiwa na umri wa siku moja. Na safari yetu ya makuzi ya malezi ya vifaranga wetu wa mwendokasi inaanza leo. Sifa za kuku wa mwendokasi. Namba 1, ukuaji wa haraka. Namba 2, kuwa na nyama nyingi na tamu. Namba 3, muonekano kama wa kuku wa kienyeji, mbegu kubwa. Namba 4, maumbo makubwa. Namba 5, warefu. Namba 6, wakiwa na miezi miwili na nusu mpaka mitatu wawe na uwezo wa kuuzika kwa nyama. Namba 7, waweze kufikisha kilo 5 ndani ya miezi 6 mpaka miezi 7. Namba 8, ni wastahimilivu wa magonjwa. Namba 9, utagaji sana. Na namba 10 na ya mwisho, wawe na uwezo wa kutokuatamia. Sifa hizi ndio sifa zinazotakiwa tutegemee kuzipata toka kwa hawa kuku wa mwendokasi. Naamini mimi na wewe tutakuwa bega kwa bega katika kuelezeana na kushuhudia sifa hizi katika mlolongo wa ufuatiliaji wa ukuaji wa hawa kuku wetu. Na mwisho kabisa tutakuletea shuhuda kutoka kwa baadhi ya wafugaji waliowahi kufuga kuku wa mwendokasi. Hivyo tunakukaribisha sana na usiache kusubscribe chaneli hii ili upate kila kinachojiri katika chaneli yetu. Asante na karibu Kuku Village.